Kati ya tamu na chungu, tupitishe kwenye experience yako kwenye upande wa mahusiano, tuelezee.
Mimi sijawahi kupitia chungu kwenye mahusiano yangu. No chungu. Never.
Vanilla E umeanzisha Tamu Chungu Challenge ukiwataka wasanii na watu wa media wazungumze pande mbili za mapenzi, tamu na chungu. Kila mmoja ametoa simulizi yake, wengine wakitabasamu wakikumbuka utamu wake, huku wengine wakishusha pumzi ndefu wakikumbuka machungu yake. Lakini kama tukizungumza kwa uhalisia wa mtaani, kuna swali moja: kweli mapenzi yana utamu unaodumu? Ukweli mchungu ni kwamba upande wa uchungu wa mapenzi ndio utawala. Utamu huja mara moja tu mwanzoni.
Situation gani uliwahi kukutana nayo na unakumbuka na unasema kabisa hii kweli ilikuwa chungu, ngumu kumeza?
Chungu. Back then kipindi najitafuta bwana, kwa dem mmoja bwana nilikuwa date naye, namkumbuka anaitwa Sasha, simsahau mbwa na mind.
Pale meseji zinapojibiwa kwa haraka, simu hazikati, ahadi zinaonekana kama kweli na ndoto zinafanana, lakini mara baada ya muda utamu hufifia kama wimbo uliochezwa sana redioni. Kilichobaki ni maswali, ukimya na mabadiliko ya ghafla na moyo unaojilaumu bila kosa.
Tamu ni tamu kaka, lazima anze na tamu. Ukianza na chungu wewe umechanganyikiwa.
Ehe, tuanze na tamu.
Eh bwana, tamu kwenye mapenzi ujue bwana, hamna kitu kizuri kama amani ya moyo. Mimi hadi before huko nilikuwa natamani sana kuwa na mwanamke ambaye nitaishi naye miaka 10 na huko hata ikiwezekana.
Sijui kama ni promotion ya ngoma, extended playlist au albamu mpya, lakini huku mtaani mapenzi ni machungu tu. Vijana wengi wanatembea na majeraha ya kimoyomoyo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Loyalty imebaki kama hadithi za zamani, huenda hawazaliwi tena, au labda dunia imebadilika sana kiasi kwamba kuvumilia na kuwa mwaminifu kunaonekana kama ujinga. Vanilla, kama kweli unatoa kazi inayogusa jamii, basi kiwango kikubwa elezea uchungu halisi, elezea betrayal, ghosting, kupendwa kwa siri, lakini kuachwa hadharani, kuwekeza hisia kwa mtu aliyekuwa na mpango wa muda. Huu ndio ukweli wa vijana wengi wa leo.
Uchungu ni upo pale unapoachana na mtu au pia uka experience kwamba eti ku experience ukagundua kwamba amekusaliti. Yeah, kwa hivyo uchungu wake hapo ni kwamba nothing kitaendelea. Mi kwangu mimi hakuna kitu kitaendelea tena.
Wewe mshamba wa Mwanza, kama wengi wanavyopenda kukuita, una nafasi ya kuwa daktari wa mioyo ya vijana, sio kwa kuimba tu kuhusu mapenzi matamu ya Instagram, bali kwa kuzungumzia maumivu ya kweli, kwa sababu kijana anayelia usiku peke yake hahitaji kusikia na kupenda baby, anahitaji kusikia na kuelewa. Kama Tamu Chungu ni safari, basi Vanilla uchague njia ya uchungu zaidi, maana utamu watu wameuimba, wakauandika, wameuona kwenye filamu, lakini uchungu huishi ndani ya mioyo ya watu wengi, tena ni kimya kimya. Mapenzi yanaweza kuwa na utamu, lakini mara nyingi huacha ladha ya uchungu mdomoni, na huo ndio ukweli ambao vijana wengi wanaishi nao kila siku. Vanilla, nafikiri umenipata hapo. Ni mimi Gerard Christopher, mwana wa Kadinya.